Habari za wakati huu mtazamaji wa Top Plus TV, na hii ni Top Plus Machweo inayokuletea habari za kitaifa na kimataifa, na langu jina ni Zawadi Ramadhan. Kwa kuanza na habari za kitaifa, serikali imeweka bayana dhamira yake ya kuchukua hatua kali za uwajibikaji kwa maafisa elimu wa mkoa, wilaya, walimu na maafisa wengine wote wakiwemo askari ambao wamepewa jukumu la kusimamia mitihani. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda ameyasema hayo tarehe 5 Disemba 2022 wakati akizungumza na uongozi wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, kampasi ya Mloganzila katika wilaya ya Ubungo mkoani Dar es Salaam alipofanya ziara yake ya kikazi ya siku moja. Taarifa kamili inafafanua zaidi.
Wale waliohusika, hasa watumishi wa serikali, maafisa elimu na watu wote waliohusika, mahali pao kwa kweli ni jela. Tunaongea na mamlaka husika kwamba tusije tukawafukuza tu kazi. Wanachokifanya ni kitendo ni jinai. Na ukiangalia gharama za kuendesha mitihani ni kubwa sana. Kwa hiyo mtu anayevuruga mitihani nadhani anahujumu uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo tunaendelea kuongea na mamlaka kwamba watu hawa tusiwachukulie tu hatua kwa kuwafukuza kazi au kuwasimamisha kazi, washtakiwe mahakamani, wahukumiwe na waende jela. Tunapitia vile vile sheria zetu kuhakikisha kwamba kama kuna upenyo unaowezesha watu wafanye udanganyifu kwenye mitihani na wakatoka tu bila kuchukuliwa hatua yoyote, tupeleke mapendekezo kufanya mabadiliko ili yeyote anayechezea mtihani wala asipigwe fine, afungwe jela. Waache kufundisha watoto wetu corruption, kufundisha watoto wetu kwamba ili uendelee unahitaji ufanye udanganyifu, na ili taifa letu halitoendelea kwa kuwafundisha watoto wetu udanganyifu. Kwa hili swala la mitihani hatuna mchezo nalo, tutaendelea kukaza buti. Wanaopanga kufanya hivyo wajue kwamba tutawakamata tu.
Namna tukiachana na taarifa hiyo, na sasa tuelekee Morogoro. Chuo cha Ufundi Stadi VETA mkoa wa Morogoro kimeiomba serikali kuwepo kwa sheria itakayowasaidia madereva wa magari makubwa kufundishwa kozi ya muda mfupi kila baada ya miaka miwili ili kuwajengea uzoefu madereva hao. Mkuu wa Chuo cha Ufundi Stadi VETA Kihonda Bi Teresia Ibrahim pamoja na mbunge wa jimbo la Morogoro mjini Abdulaziz Abood wamesema ajali zinajitokeza mara kwa mara barabarani zinaweza kupunguzwa pale serikali itakapoweka mikakati madhubuti ya kutoa elimu kwa madereva. Tupate taarifa kamili.
Tuna mpango wa kutengeneza eneo la kufundisha madereva na kupima madereva hao kwa kiwango cha kimataifa. Hivyo tunaomba la kuunda sheria kuwabana madereva wanaoendesha magari makubwa kurudi chuoni kila baada ya miaka miwili ili wapate kozi maalum, yaani refresher course, itakayowasaidia kukabiliana na mabadiliko mbalimbali yakiwemo mabadiliko ya kiteknolojia, sheria mbalimbali. Kwa mtazamo wetu, hili litapunguza ajali, kutunza vyombo, kumtengenezea uzalendo dereva wa kutunza miundombinu yetu na usalama wa dereva mwenyewe na udereva na usalama wa watumia barabara. Lengo kuu la mafunzo haya ni kukuza ujuzi kwa vijana wa Kitanzania waweze kujiajiri au kuajiriwa, pamoja na kukuza usalama mahala pa kazi kwa wanafunzi wetu, hasa kuendana na soko la ajira.
Namna tukiachana taarifa hiyo ya huko Morogoro, na sasa tuelekee Kilindi, Tanga. Wanafunzi na wananchi wa kata Negero wilayani Kilindi mkoani Tanga wameomba wadau na serikali kuwasaidia kupata huduma ya maji, kwani wanateseka kwa kukosa maji kwa wakati. Akizungumza kwa niaba yao kwenye makabidhiano ya kisima cha maji kilichofadhiliwa na taasisi isiyo ya kiserikali ya Hamdani Group, diwani kata ya Negero Ahmadi Mdodi amesema kwenye eneo hilo lenye vijiji vinne vyenye shule ya msingi na sekondari, wanafunzi na wananchi wana shida kubwa ya maji. Tupate taarifa zaidi.
Shida ya upatikanaji maji kwenye shule zangu, kwa mfano sekondari ya Negero, kijiji hiki kina shule 5 na wanafunzi wote wanakwenda wanajiunga na shule ya sekondari Negero. Pale pana shida kubwa sana, hawana maji, watoto wanafunzi wanatumia muda mrefu kwenda kuchota kwenye visima. Lakini pia kijiji cha Kimamba napo pale kuna wanafunzi wengi na shule ile inafanya vizuri, hata katika matokeo wako vizuri, lakini katika shida ya maji ni shida kubwa sana. Kijiji cha Kwaruguru nao hali kadhalika ndio wana shida kubwa kweli kweli, kwa sababu mto umepita maeneo ya mbali, watu wanapata maji kupitia kwenye visima. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa, wanafunzi wanapoteza muda mrefu kwa ajili ya kufuatilia masuala ya maji. Naomba mniangalie kwa jicho la huruma kama walivyoniangalia watu wa Hamdani Group, mnisaidie mimi kwenye eneo hili, miradi ya maji ije ili wananchi tuweze kuwapa huduma ya maji, kwa sababu huduma ya maji.
Kwa upande wao, baadhi ya wanafunzi wa shule ya msingi Lukole nao walikuwa na haya kuzungumza kutokana na changamoto ya maji.
Tunashukuru kwa kutuletea maji hapa shuleni. Tulikuwepo na usumbufu mkubwa sana wa maji. Maji yenyewe sio safi na salama. Sasa hivi tunawashukuru, tumepata maji safi na salama. Usumbufu ni mkubwa sana wa kupata maji hapa.
Kabla ya mradi wa maji kufika hapa shuleni tulikuwa tunapata shida sana. Unakuta kiu inabana, alafu unakuta sehemu yenyewe wanapoenda kufuata maji ni sehemu ya mbali kidogo, alafu maji yenyewe sio safi, ni machafu. Kwa hiyo unakuta wanafunzi wengine wanatoroka kufuata maji sehemu za.
Nao wananchi wameomba kutokana na kupatikana maji hayo, kuna maeneo ya taasisi kama zahanati kupelekewa huduma ya maji ili kuweza kurahisisha huduma nyingine katika zahanati hiyo.
Tulikuwa tunateseka sana kupata maji, tunaenda kilomita nyingi kidogo, lakini pia mvua ikinyesha kwenye vizima tukifika vimefukiwa, yaani maji hayatumiki. Kwa kweli tulikuwa tunateseka sana. Sasa tunawashukuruni na Mungu awajalie.
Shuleni maji hamna, maji yanapatikana mbali. Wake zetu wakitoka asubuhi wakirudi ni jioni, unakuta hata huduma za watoto hamna. Kwa hiyo mimi nasema kwamba tuwashukuru kwa kupatia huduma hii.
Kwa upande wao, viongozi wa Hamdani Group wanaofadhili kisima hicho wamewataka wananchi na wanafunzi kuhakikisha wanatunza miundombinu ya visima hivyo ili kuweza kuendelea kupata huduma ya maji. Tupate taarifa zaidi.
Wananchi zaidi ya 4,000 katika eneo hili watakwenda kunufaika na mradi huu ambao utakuwa unasimamiwa na uongozi wao wenyewe, ambao wataendelea kuhakikisha kwamba mradi huu unaendelea kutunzwa. Wito wangu kwa wananchi, wao ndio walinzi wakubwa. Pindi ambako viongozi wanakuja kukagua hii miradi, viongozi wetu wa taasisi wakija kukagua, waendelee kuikuta miradi hii bado iko katika uangalizi uliokuwa salama.
Na mtazamaji, na taarifa hiyo natamatishia habari za kitaifa kwa siku hii ya leo. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za kimataifa.
Zoazoa is the way to go.
Kwa majina naitwa Ibtisam Shabani. Leo nimewaletea bidhaa ya zoazoa ya meno. Hii inasaidia kutoa harufu mbaya ya kinywa, vilevile inazuia meno kutoboka, na pia inasaidia meno kutopata ganzi, na pia inazuia fizi kuvimba na kutoa damu. Wazazi, tunaomba mtusaidie sisi watoto kwa kutunza vinywa vyetu kwa kutumia zoazoa ya meno ya watoto.
Zoazoa The way to go.
Na mtazamaji wa Top Plus TV, tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi kutoka studio, na sasa ni wasaa wa habari za kimataifa. Tuungane na Freedom Dickson kwa mkusanyiko huo.
Katika habari za kimataifa, tuanzie huko nchini Afrika Kusini. Rais wa Afrika Kusini anayekabiliwa na tuhuma za ubadhirifu Cyril Ramaphosa jana Jumatatu aliwasilisha ombi la kisheria la kutaka ripoti ambayo inaweza kusababisha kushtakiwa kwake kwa uwezekano wa yeye kufanya vitendo vya utovu wa nidhamu kubatilishwa. Kwa mujibu wa msemaji wa rais huyo, nyaraka hizo zimewasilishwa katika mahakama ya katiba na kwamba zinaweza kupatikana katika vyombo vya habari. Amesema rais ametaka ripoti hiyo ifanyiwe mapitio na itangazwe kuwa batili na kuwekwa kando. Katika andiko lake hilo la kudai haki la kurasa 59, Ramaphosa pia anataka mchakato wote wa kumshtaki uzuiwe, akisema hatua zozote zitakazochukuliwa na bunge kwa mujibu wa ripoti hiyo ni kinyume cha sheria na ni batili. Wabunge wa Afrika Kusini leo hii wanatarajiwa kujadili ripoti iliyowasilishwa juma lililopita na timu maalum ya uchunguzi kuhusu madai Ramaphosa kuficha wizi mkubwa wa pesa katika shamba lake nchini humo. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amemwambia rais wa Rwanda Paul Kagame kuacha kutoa msaada kwa kundi la waasi la M23 linalopigana na serikali ya Kinshasa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani inasema kwamba Waziri Blinken amefanya mazungumzo ya simu na Rais wa Rwanda Paul Kagame na kuzungumzia umuhimu wa kuwepo amani na utulivu mashariki mwa DRC. Blinken amesema kwamba Marekani inaunga mkono juhudi za amani zinazofanywa na Jumuiya ya Afrika Mashariki na mpatanishi wa Umoja wa Afrika ambaye ni Rais wa Angola João Lourenço. Rwanda imekuwa ikikana kila mara shutuma kwamba inaunga mkono waasi wa M23, lakini taarifa iliyotolewa na msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Ned Price inasema kwamba Blinken amesisitiza kwamba msaada wowote kwa makundi ya waasi yanayopigana Kongo lazima ukome mara moja, ikiwemo msaada ambao Rwanda inatoa kwa kundi la waasi la M23. Rais Paul Kagame amekuwa akisema kwamba Rwanda haihusiki na vita vinavyoendelea nchini Kongo na kwamba kinachofanyika nchini humo ni waasi wanaotaka makubaliano waliofikiwa na serikali ya Kinshasa kutekelezwa. Marekani na Umoja wa Mataifa inatambua kundi la M23 kama kundi haramu.
Naam, shukrani sana kwako Freedom Dickson kwa mkusanyiko huo wa habari za kimataifa. Na hadi kufikia hapo, mtazamaji, sina la ziada, ni kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyorushwa kutoka hapa hapa Top Plus TV, na bila kusahau katika kingamuzi cha Azam TV tunapatikana other channel, channel namba 7. Kingamuzi cha Star Times tunapatikana nambari 116. Kingamuzi cha Continental tunapatikana nambari 29 na Zanzibar tunapatikana Zmox. Vile vile katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na YouTube at Top Plus TV Tanzania. Na mimi ni Zawadi Ramadhan. Asante.